Leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2024 tunaadhimisha siku ya kupinga adhabu ya kifo. Naomba nitoe elimu kidogo kwa nini adhabu ya kifo sio adhabu nzuri na kunaweza kuwa na mbadala. Kwa hiyo nitatoa sababu 10 kwa nini adhabu ya kifo tunaipinga na kwa nini ni kinyume na sheria na haki za binadamu. Kwanza kabisa, adhabu ya kifo ni adhabu ya kisasi, ni adhabu ambayo hairekebishiki. Ni pale ambapo mtu anapewa adhabu ya kosa lile lile alilolifanya. Kama ambavyo labda mtu angeua, mtu akiua anauawa, adhabu ya kifo, lakini kama vile mtu labda angebaka naye abakwe, angeiba naye aibiwe. Kwa hiyo ni adhabu ya kisasi kwa kisasi, lakini ni kwamba pia hairekebishiki. Ukifanya kosa hili na ukapewa adhabu hii, kama hakuna nafasi ya pili ya wewe kujirekebisha, hakuna nafasi ya pili ya wewe kutubu na kujutia makosa yako, maana umeshauawa, haki yako ya kuishi imeondoka. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, nchi kama nchi ndio inatoa hii adhabu. Sasa kama yule muuaji tunasema ni muuaji ameua, maana yake ameshindwa kuheshimu haki ya kuishi ya mtu. Kwa hiyo na serikali haitakiwi tena kuua na yenyewe, maana yake na yenyewe itakuwa imemuiga huyu mtu kushindwa kuheshimu haki ya uhai. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, adhabu hii mara nyingi huwa ni ya kibaguzi. Kwa nini nasema ya kibaguzi? Watu ambao wako kwenye adhabu ya kifo wanasubiri kunyongwa, wengi ni watu maskini. Huwezi kukuta tajiri hata mmoja kule. Kwa nini? Ina maana maskini ndio wanaua sana? Hapana. Ni kwa sababu mchakato mzima wa haya masuala unahitaji wanasheria, unahitaji mtu ambaye ana fedha na ambaye anaweza akaweka mawakili wa kumsaidia kumtetea na kumtoa. Lakini maskini hawezi, hata kama ameonewa, hawezi kuweka huyu wakili. Kwa hiyo mara nyingi wanachukuliwa wanawekwa kule. Na kwa tafiti zetu tumekuta watu wengi sana kule magerezani ambao wanasema tu nilisingiziwa, nilikuta tu mimi niko shambani, kumbe kuna mtu ana shati kama la kwangu ameua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni adhabu ya kigandamizi. Lakini swala la tatu ni kwamba ni adhabu ambayo ni ya kinyama. Ukiangalia jinsi ambavyo watu wananyongwa, Tanzania hatujanyonga toka mwaka 1994, lakini ukiangalia hata nchi zingine ambazo wananyonga, ukiangalia zile movie zao, unakuta ni mateso makubwa sana. Mtu anawekewa kamba shingoni, mwingine anawekewa, anachomwa sindano, mwingine anawekewa kwenye kitanda, anaumia, anakufa akiwa ameteseka sana. Kwa hiyo ni adhabu ambayo kwa kweli sio sahihi kabisa. Sababu ya nne ni kwamba adhabu ya kifo sio suluhisho la kupunguza makosa, hasa ya mauaji ambayo ndio mengi yanayo adhabu ya kifo. Nchi ambazo zimeondoa adhabu ya kifo, kuna ushahidi kwamba masuala ya uuaji na masuala kama hayo yamepungua. Lakini vile vile kuna nchi ambazo zinaendeleza adhabu ya kifo na masuala haya ya uuaji yanaendelea, au masuala ambayo yanahusiana na adhabu ya kifo yanaendelea. Kwa hiyo hakuna ushahidi wa moja kwa moja unaonyesha kwamba ukitoa adhabu ya kifo uhalifu utaendelea, au ukibakiza adhabu ya kifo basi uhalifu utapungua. Sababu nyingine ni kwamba hakuna namna ya kumuondoa huyu mtu ya kumuondoa huyu mtu kwenye hali hiyo ya kisaikolojia. Kwa sababu mara nyingi tumegundua kwamba mtu anapokwenda kuua mara nyingi anakuta ana msongo wa mawazo, ana kuchanganyikiwa na vitu kama hivyo, ana swala la magonjwa ya akili. Kwa hiyo ukishamuua ni kwamba hujamsaidia huyo mtu. Hujamsaidia, hujaweza kumfanyia counseling, hujaweza kumsaidia ushauri na saha ili aweze kuondokana na uhalifu huo ambao ameufanya. Kwa hiyo ukishamuua umemuua, hakuna namna ambavyo utaweza kumsaidia huyo mtu. Adhabu nyingine ni kwamba sababu nyingine ni kwamba adhabu hii inatumika kwa kuvunja haki za binadamu. Kwa sababu haki ya kwanza ya mwanadamu ya kuishi ndio haki ya msingi. Ni haki ambayo ukiondoa hiyo huwezi kufurahia haki zingine. Kwa hiyo inaondoa haki ya msingi ya binadamu. Watu wanapenda adhabu ya kifo, Hata tukipiga kura leo basi hakuna mwananchi atakayesema adhabu ya kifo iondolewe. Sio kweli. Sio kweli. Katika tafiti zetu tulizofanya ni kwamba familia nyingi hazipendi hii adhabu ya kifo hata kama ndugu yao ameuawa, kwa sababu jinsi walivyoumia wasingependa familia nyingine iumie vile vile. Kwa hiyo tunasema kwamba hata familia ambazo za ndugu waliouawa au walio ndugu zao waliofariki kutokana labda na huyu mtu ambaye atakwenda kunyongwa, hawapendi huyu mtu anyongwe. Kwa hiyo ni adhabu ambayo sio sahihi. Lakini sababu nyingine ni kwamba adhabu hii haitekelezeki. Haitekelezeki, ni ngumu sana kutekeleza hii adhabu. Kwa mfano kwa Tanzania nimesema toka mwaka 1994 hatujawahi kutekeleza, na sisemi kwamba tutekeleze. Hatujawahi kunyongwa mtu kutoka mwaka 94. Kwa hiyo kwa miaka yote hiyo, leo ni miaka 30, maana yake haitekelezeki, haifai, haiwezekani. Marais wanne waliopita hawakuwahi kutekeleza hii adhabu. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa kama hakiwezekani, kinatakiwa kifutwe katika sheria zetu. Kwa hiyo ninakuja katika mapendekezo kwamba moja ni kwamba ni vizuri tukaifuta hii adhabu kabisa katika sheria zetu, na tume iliyoteuliwa na rais kuhusu masuala ya haki jinai ilitoa mapendekezo kwamba adhabu hii isiwe ya lazima. Lakini cha pili, tusimamishe adhabu ya kifo kwa muda kwa mujibu wa sheria za kimataifa, inaitwa moratorium. Tukisimamisha kwa muda, tunaanza kujipanga sasa kuifuta kwa mujibu wa sheria. Lakini cha tatu, tuendelee kutoa elimu kwa watu kwamba ukiua sio lazima uuawe. Anayeua sio lazima auawe. Hatutetei kabisa wauaji sisi, hatutetei wauaji, lakini tunatetea haki ya kuishi. Ndio maana mtu akifanya kosa kama amefanya kosa la kumpiga mtu, adhabu yake sio kupigwa, kwa sababu hiyo sio adhabu, hiyo ni kisasi. Kwa hiyo tunaweza kabisa kutokomeza adhabu ya kifo. Lakini cha mwisho, adhabu ya kifo pia kuna wanawake ambao wanakumbwa na hii adhabu ya kifo, na tuna watu wawili wateja wetu ambao ni watu wenye ulemavu wa akili, lakini wako magerezani kwa sababu ya adhabu ya kifo. Kwa hiyo nitaka kusema kwamba pia wapo wanawake ambao wanaathirika na adhabu ya kifo kwa namna nyingi, na nimewataja hao wanawake kwa sababu inawezekana kabisa wakati wanafanya ile kosa walikuwa katika kuchanganyikiwa kwa akili au walipata matatizo wakiwa gerezani, kwa sababu mama na mtoto, mama na familia ni vitu ambavyo huwezi kuvitenganisha. Kwa hiyo akijua kwamba anakwenda kuuawa anaumia zaidi mara mbili, labda zaidi na ya yule mwanamume au mtu mwingine, japo wote ni binadamu. Kwa hiyo ninasihi sana kwamba adhabu ya kifo haimsaidii mtu yoyote. Leo tunaadhimisha tukiwa na kauli mbiu inayosema kwamba adhabu ya kifo haimsaidii mtu yoyote, haimtetei mtu yoyote. Inasema the death penalty protects no one. Adhabu ya kifo haimlindi mtu yoyote na haimsaidii mtu yoyote. Kwa hiyo tuache adhabu ya kifo. Nitoe wito kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa Wizara ya Sheria na Katiba, tuangalie hili swala la kuondoa adhabu ya kifo. Asante sana.